Shilawadu, Shilawadu, nawaona, nawaona. Shilawadu mtani kosti, Shilawadu siwataki kwa umbea. Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu wa wizara ya mambo ya ndani, sio mambo ya kiserikali, mambo ya ndugu zetu wawili ambao wanaishi nyumba moja na familia zao. Unaambiwa hakieleweki humo ndani. Misimo staki kuongea sana. Huyo hapa ajenti wa Shilawadu, snitch mzuri mzuri, anatoboa.
Nadhani unajua kwamba Q Chief na MB Dogg bosi wao mmoja, nyumba moja.
Bwana we, patamu hapo.
Kwa hiyo kwamba kuna issue imetokea kwamba familia ya MB Dogg imegombana Q Chief na Q Chief, na kesi ninavyokuambia kwamba iko polisi na kesi ni nzito sana inavyoongeleka mpaka dakika hii kwamba kesi ni nzito.
Kisa nini jamani?
Cause MB Dogg ameripoti polisi na mpaka dakika hii kwamba ana hasira na anataka kufanya kitu kibaya chochote kibaya kwa Q Chief. Siku ya tukio ambalo nilikuwepo na director moja anaitwa Director Siko, cause alikuja siku hiyo ndani, alikuja na vitu vifaa zake baada ya kutoka location, tukaja pale ndani kama usiku aliiba, walitenga Q Chief na MB Dogg. Cause wale waliofanya ujanja akapenya akaiba vitu vya director, aliiba nguo kabisa hadi boxer, kwa sababu jamaa yani aliiba hadi kila kitu yani, kwa sababu msheni ilimbadilisha nguo mimi pale ndani.
Yako kisha
Kwa baada ya kufanya vile, wale jamaa asubuhi wameiba, mwisho siku usiku ule wakatambua wewe kuna wizi, tumewaona wameingia humu ndani, tumewakimbiza. Wakati sisi tumelala humu ndani hatujawasikia. Kwa kupanic kwamba mpaka kesi mpaka sasa hivi wale jamaa tukija na maskari pale ndani wanakimbia. Kwamba sasa hivi Q Chief yupo ndani na mkeo yupo na huyu wadogo zake pia sasa hivi ndio wamerudi usiku ndio tumewaona. Kwa sababu nataka nipige simu kwanza, nimpigie simu bro kwamba kama tunaweza tena tukawapigia tena simu polisi waje tena wakamate, lakini kwamba mpaka sasa hivi kesi ni nzito brother, kwamba yaani nafikia kipindi mpaka watu watakuana wenyewe kwa wenyewe.
Hello?
Q Chief mzee baba.
Mzee baba niambie.
Aise, huku safi, ila huko nasikia sio kwema.
Wapi sasa?
Huko sinasikia mambo ya kesi kesi nyumbani kati ya familia yako na familia ya MB Dogg.
Kesi gani? Basi mambo ndani kwa ndani yamefika vipi tena hapo tena Sudi?
Ah, mimi nilizinyapia nyapia siku nyingi, ila niliposikia kwamba mnataka kuuana,
Hapana, sijafikia huko. Kuna vitu kweli vinaendelea kama vijana ambao tunapitia changamoto, tunatakiwa tukae chini tujue tunafanya nini na tuangalie challenges ambazo ziko mbele yetu, tukiwa tunapiga pesa. Really, mimi siwezi kuexpose ugomvi wangu mbele ya radio station. Kuna vitu vya kuviexpose kweli, hizi sio stunt kwangu, hivi ni vitu ambavyo viko very effective. Ona bwana, sometimes inabidi tukanyane wenyewe kwa wenyewe, sio lazima mambo afike mezani.
Tatizo nasikia eti kuna kamera zilipotea sijui nini na nini.
Hakuna kamera iliyopotea wala kitu chochote kilichopotea, naelewa. Hakuna, huu ni uongo na ni vitu vya uongo uongo. Hakuna kamera wala kitu chochote. Mimi nakaa na wadogo zangu wanajiheshimu, sio hawana mkono, sio wezi. Kuna mtu tu pale mmoja aliachwa pale nyumbani ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni kunifuatilia na kufuatilia maisha ninayoishi kwa interest zake binafsi. Wewe kama unakuja kwa kaka yako, unatakiwa ukae kwa kaka yako ufuatilie maisha ya kaka yako, ujue jinsi gani atakusaidia. So ufuatilie maisha ya Q-Chief. Huwezi kuvaa viatu vyangu. What do we need cameras for? We don't need cameras. Tunataka kamera tunapanda ndege au tunafanya hapa hapa Zanzibar na watu. We don't need cameras za watu.
Hivi wewe na MB Dogg mmewahi kuwa na beef? Manake nachofahamu mko chini ya record label moja.
Kuna matatizo tu madogo madogo yalianzia kwa wake zetu, kwa sababu unajua mimi na MB Dogg tunakaa same apartment, au sio bana? Na makosa aliyowahi kufanya QS ni makosa makubwa sana ambayo amefanya QS, kwamba kuwaweka wasanii sehemu moja. Hatuwezi kukaa pamoja. Wewe unajua kabisa hatuwezi kukaa pamoja. Umeona bwana? Kila mtu anakaa kwake kimpango wake ili ajue atakabiliana vipi na majukumu ambayo yapo. Kwa hiyo beef hii mimi nikiona eti niseme ni beef kwenye radio au kwenye TV tunazungumzia, sina beef na MB Dogg, nina beef na pesa, inabidi nitafute pesa nirudi katika misingi ya kazi zangu. Kweli sasa hivi mimi naweza nikagombana na MB Dogg? Na kina Diamond na Alikiba nani atagombana nao? Do I have to look at what has passed?
MB Dogg namba yake haipatikani. Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-Heard.